Mtazamaji wa Micheweni Digital TV, hizi hapa ndizo kauli za baadhi ya viongozi ambao vijana zaidi ya 360 ambao jana walijaribu kufanya kusitisha huduma kwa wananchi ambao walikuwa wanahitaji usafiri kwenda maeneo mbalimbali ndani ya viunga hivi vya mji wa Chake Chake.
Ni kitu kimoja. Bajaji imerasimishwa rasmi kuchukua abiria na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo taasisi zote za serikali ni lazima tutambue hilo, na uwepo wetu sisi si kwa ajili ya kero. Wale wachache ambao wanaharibu image yenu, naombeni kwa pamoja tushirikiane kuwaelimisha waache hiyo tabia. Lakini changamoto siku zote zinapatiwa suluhu na suluhu zitapatikana. Lakini tufahamu kitu kimoja, kwenye yale yanayohusu sheria, mimi kama mtendaji siwezi kuyafanyia maamuzi kuifuta ile sheria. Ni lazima taratibu za kisheria zifuatwe wakati wa kutaka mabadiliko ya hizo sheria wenyewe ambazo zimeshatungwa.
Ambao kwamba na sheria ambazo kwamba zinawekwa na taratibu ambazo kwamba mnapaswa kufuata. Sheria na taratibu hizi zinakulinda wewe kama dereva, lakini pia vinamlinda vile vile yule ambaye kwamba umemchukua katika usafiri wako. Kwa hivyo unapotekeleza taratibu zile, maana yake ni kwamba uko salama wewe mwenyewe, lakini uko salama kwa abiria ambaye kwamba umemchukua. Sambamba na hilo, hata kile kikoti mnachokizungumza kimezungumzwa kwenye sheria, lakini kimekuja kwenye kanuni, na badala yake kwenye kanuni kikoti kile wakaachiwa watu viongozi wa jumuiya, mtachagua hiyo uniform iliyotajwa wenye wenu na mtajua mtalipishana shilingi ngapi, itakuwa ni kipato chenu wenyewe. Sisi kubwa tunataka muvae kile kile. Na madhumuni ya vitu hivi ni nini? Hizo beji labda nitazungumza kwamba beji na hivyo vikoti. Sawa? Ndugu yangu, tusifikirie sana kwamba tuko salama sana kwenye usafiri wetu. Hii dunia imebadilika. Usitegemee kila mtu unayemchukua kwamba atakuwa ni mwema sana kwa.